Yes, jamani nilifundisha kubip. Huyu ni moja kati ya mwanafunzi wetu na yeye anafanya practice katika jinsi ya kubip nywele, lakini yeye anaanza kwa kusokota. Yeah, as you can see, kwa wale ambao mliangalia ile video ya kubip na mme practice, lakini pia unaweza kuongezea ujuzi hapa jinsi ya kubip nywele. Vile vile make sure una subscribe YouTube channel hii, hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Upande wa juu unafunga kama hivi. Yes, wengine huwa wakishafunga wanasokota njia mbili, wengine huwa wanaachia. Inategemea unatumia nywele gani. Hii ni rasta tu ya kawaida ambayo tunaitumia kubip kwa siku hii ya leo. Unaweza kusokota kidogo tu kisha upande wa juu ukaiachia. Lakini unapopata nywele yenye wimbi, ina maana utabip upande wa chini then nywele yako utaiachia. Wakati mwanafunzi wetu anaendelea kubip, nikwambie kwamba bado tunapokea wanafunzi ambao wanahitaji kujifunza. Au utakuja hata kama haujui chochote, tutakufundisha hatua kwa hatua na mafundisho yetu ni ya uhakika. Watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafundisho yetu. Kwa sasa tupo Tegeta, Tanzania. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 06 57 29 26 50. Vile vile usikose kutembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist. Mbali na hapo, unaweza ukaja kujifunza kwetu, na ada yetu ikiwa ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Tunafundisha makeup, yani kupamba maharusi. Utajifunza kusuka nywele aina zote, utajifunza kuosha na kuseti, bila kusahau wanafunzi wetu wote tunawapa ofa ya kutengeneza vibanio. Yes, kwa hiyo sometimes labda mtu ulikuwa haujui, kwa tutakupa na ofa ya kutengeneza vibanio. Vibanio ni vizuri, lakini pia tunazidi kukwambia urembo ni fursa, urembo ni ajira. Kwa hiyo kwa wale ambao mtahitaji kutumia fursa hii, tunawakaribisha sana sana sana. Karibuni mjiajiri, karibuni mtumie fursa hii ya urembo. Na nikwambia kwamba wanafunzi, kila mwanafunzi anayetoka hapa jamani, anajikuta ameweza hata kama alikuwa hajui chochote kile. Updates nitaendelea kuwapa kupitia YouTube channel hii. Hata kama mtu alikuwa hawezi, atazidi kuweza, atazidi kujua. Na nakwambia kwamba kama kuna nywele ambayo utahitaji kujifunza, pia naomba uniandikie katika sehemu ya comment. Kwa wale mlioangalia video iliyopita, mimi nilikuwa nasokota kutumia mkono wangu wa kushoto, lakini huyu anasokota kutumia, nilikuwa nasokota kutumia kulia, huyu anasokota nywele yake kwa kutumia mkono wa kushoto. Ni mwanafunzi tumemfundisha jinsi ya kubip mara moja tu, amebip kiasi hichi. Jiulize kwamba tukifundisha mara ya pili au mara ya tatu itakuwaje? Yes. Kwa hiyo utajikuta mwisho wa siku anaweza kabisa kabisa. Bado naendelea kutoa zawadi kwa wale ambao wana comment sana, wana like sana na kushare sana sana. Na wiki hii ya leo, wiki ya kesho tutakwenda kutangaza mshindi ambaye ni moja kati ya wale watu wana comment sana, wana like sana, wana share sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya ili uzidi kuwa mshindi au kujipatia zawadi, make sure una like, una share na una comment. Comment sana video zetu zote, make sure kwamba umezicomment. Sio kwamba una comment video mbili alafu utegemee kwamba eti utaibuka mshindi, na ukiangalia kuna mtu mwingine amecomment video zote. Sisi tunaelewana ladies? So yeah, nilikuwa najaribu kuonyesha jinsi maendeleo tu ya wanafunzi wetu kama hivi ambavyo unaona. Alikuwa hawezi kabisa hata kushika nywele, hata kubipa alikuwa hawezi kabisa kabisa. Hatimaye ameweza. I hope umeenjoy the video. Mimi niseme asante na tukutane katika video ambayo inafuata. Bye bye.